Nawasalimu katika jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Tuko hapa leo kama kawaida yetu kupata elimu ya afya kwa wataalamu wetu na namna pekee kwa mwezi huu wa 9 kama alivyoeleza Dr. Praxeda, kuanzia tarehe 1 hadi tarehe 9 ni wiki ya kutoa elimu kwa jamii kama kuendeleza maadhimisho ya siku ya kuzuia kujiua duniani ambayo kilele chake ni tarehe 10 mwezi Septemba kila mwaka. Kauli mbiu ya mwaka huu ni kubadili mitazamo kuhusu kujiua. Kubadili mitazamo jinsi kuhusu kujiua. Lengo la maadhimisho haya ambayo hufanyika duniani kote kila mwaka ni kutoa elimu na kuongeza uelewa wa watu kuwa kujiua kunazuilika. Pia ni kipindi cha kutambua na kuwakumbuka wale wenzetu wote waliopoteza maisha kwa kujiua na kuwasaidia wengine kujitathmini endapo wanaviashiria binafsi ama wanaviona kwa wengine vya kutaka kutoa uhai, basi wafike sehemu sahihi na wapatiwe msaada, kwani unapatikana. Na nichukue nafasi hii pia kusema kwamba afya ya akili na mawazo haya ni kweli. Mimi kwa siku chache nilizokaa hapa nimejifundisha kwamba kweli tunahitaji msaada mkubwa wa afya ya akili. Kwa hiyo katika wiki hii tutashiriki kufanya maadhimisho haya, tutaendelea kufanya afua mbalimbali ikiwa ni pamoja na kutoa elimu kwa watumishi, jamii na taasisi mbalimbali kwa kutumia vyombo vya habari, warsha, ili kuwafikia Watanzania wengi, kuwajengea uwezo wa kujitambua kuhusiana na changamoto ya afya ya akili, hasa kuzuia kujiua maeneo ya kazi. Mawazo ama mpango wa kujiua ama kujitoa uhai ni tatizo linalogusa maisha ya watu wengi sana. Kila mmoja katika sehemu yake ya maisha one day amewahi kufikiri kufanya hivyo. Tafiti pia zinaonyesha kuwa 60% ya hawa watu wote wanaopoteza maisha ni wafanyakazi waliokuwepo kwenye maeneo ya kazi. Kwa ina maana inatupa sisi changamoto kwamba ina maana tunapokuwa katika maeneo yetu ya kazi ni lazima kuwa na mpango mkakati wa afya ya akili. Sana sana tukizingatia sisi kama wahudumu wa afya hatuwezi kujiweka kando katika kundi hili, kwani nasi tunakabiliwa na changamoto mbalimbali makazini, ukizingatia aina ya kazi zetu tunavyozifanya, na hii inaweza kupelekea baadhi yetu kupatwa na msongo mkali wa mawazo na hata kujiua. Ukizingatia 60% ya maisha yetu sisi waajiria tunaifanya tukiwa makazini na wale watu ambao tunahusiana nao.